Mfupa ambao wameushindwa mnyama Simba pale CCM Kirumba jana umekuwa mlaini sana kwa wananchi Young Africans. Unazungumziaje hiyo?
Kwanza nimeanza kwa kucheka kwanza. Kwanza nimpongeze mtani.
Naam.
Mechi ya jana ameshinda,
Sio kazi rahisi.
Lakini ameshinda kwa maarifa ambayo sio.
Maarifa gani tena?
Ukiwa mtu wa football ukubali kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Na ni kwamba game ya jana tulikuwa tunajua kabisa mtani wangu katika ile mechi favorite ni mtani wangu, underdog ni Pamba. Na haina maana underdog haiwezi akashinda mechi, ila tu kuna ukakasi ambao ulioingia mpaka nikasema mpira ulivyoisha, nikasema kwa namna hii Simba Sports Club kimataifa ndio tutapategemea sana, ila kwa hapa nyumbani bado tuna safari ndefu. Kwa nini?
Jicho lako limeona nini hasa kwenye mchezo wa jana?
Kwanza katika mchezo wa jana kuna matukio haya Kwanza haya acha niyaweke pembeni, tuje kwenye hili jicho langu limeona nini.
Mawili.
Pamba ni timu ambayo ni ngumu sana sasa hivi, hasa inapokuwa nyumbani kwake.
Alikuwa unbeaten kwenye nyumbani kwake.
Yes.
Amekiri mwenyewe.
Kipindi Pamba anacheza na Singida, Pamba alikuwa anazuia, akawa anacheza low block, mechi katoka sare. Kipindi Pamba anacheza na Azam, asilimia kubwa Pamba alikuwa anazuia, akawa anacheza low block, mechi katoka sare. Kipindi Pamba anacheza na Simba, Pamba alikuwa anazuia, anacheza low block. Yaani Pamba mchezaji wa Simba akigusa tu mpira, wachezaji wa Pamba zaidi ya wawili watatu wanakuja, mpira ukitoka wanaenda hadi nje kuokota mpira. Yaani mechi hiyo wanaitaka, wamecheza low block, lakini mechi ikatoka sare. Kitu ambacho kilichoniangalia, nikaangalia ile game ya jana nikasema hapana, hawa sio Pamba ambao ninawajua. Kuna ile nyimbo ya zamani, ndani ya pamba nyepesi. Kwa hiyo hao walikuwa pamba nyepesi. Kwa nini? Unaona kabisa hawa wamecheza na team heavyweight. Maana heavyweight team zetu ni hizi hizi, yani Simba, Yanga, Azam, Singida. Unaona katika hizi timu tunaona wakati anacheza na Simba kacheza low block, wakati anacheza na Azam low block, wakati anacheza na Singida low block, ila akacheza na huyu mtani wangu yeye sasa akafunguka, na kufunguka kwake magoli ambayo yaliyofungwa ni magoli ambayo kwanza yanafanana, ya kwamba ni Mangalo yule, unakuta mchezaji anapiga, beki anatoka, Okelo anabaki yeye mwenyewe.
Naam.
Ina maana Okelo anaenda kumuona goalkeeper, yeye ndo anakumbuka beki, hey, kumbe mimi nani ndo anarudi. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna mazingira fulani unaona kabisa hapa hapana, kuna
Sio kwamba ni mbinu za wananchi ndio zimeifanya Pamba icheze vile.
hapa au wapi, mtani wangu hana timu ya kucheza vile, mimi nakwambia. Lakini kuna matukio mawili nikikosa kuyaongelea haya nitakuwa yani nimejidhulumu nafsi yangu.
Yapi hayo? La kwanza.
Na wakumbusha tukio la kwanza, wakati Simba Sports Club anacheza na Azam, Jonathan Sowah na Alassane Kante.
Naam. Naam.
Jonathan Sowah alimpiga kiwiko Himid Mao Mkami na Alassane Kante alimpiga teke Faisal Salum Abdallah, wakapata adhabu ya kufungiwa michezo mitano. Unakumbuka mechi ya Simba na Dodoma Jiji, Suleiman Mwalimu alimpiga kiwiko Andy Bikoko akapata adhabu ya masaa, kamati ya masaa 72 akafungiwa mechi tatu.
Nakumbuka. Tatu.
Unakumbuka? Yani lazima tukumbushane, unakumbuka ili mechi ya mtani wangu anacheza na Mbeya City, Ibrahim Abdullah Hamad almaarufu Baka alimchezea rafu mbaya, mchezo usio wa kiungwana, bila shaka
Kumbukumbu zikae sawa. Naam. Naam.
akapewa adhabu ya kufungiwa mechi ngapi?
Tano.
Tano. Mechi ya jana dakika ya 41 sekunde ya 54 mpaka 59, nenda kaangalie katika marejeo ya Azam TV.
Naam. Naam. Tukio gani tena hilo?
Kuna mchezaji amevaa namba 3 wa Pamba anaitwa Moses Ibrahim Abraham.
Naam.
Wakati mpira umepigwa, Mudathir Yahya Abbas Jezi namba 27 alikuwa amevaa viatu vyeupe.
Na hadi viatu
Wakati anaondoka, mimi ni ukisikia mimi nataka kusomea uchambuzi ndugu yangu, mimi nafuatilia.
kweli, matukio mawili na
Wakati anaondoka yule Ibrahim Abraham alimvuta Mudathir. Mudathir akafanya retaliation. Baada ya ile retaliation akampiga kiwiko yule Moses Ibrahim Abraham kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kucheza kiwiko ni straight red card, lakini kwa kuwa marefari hawakuliona tukio hilo, tunawakumbusha kamati ya masaa 72, sheria ni msumeno, inakata huku na huku, tuna lisiachwe, tunaomba lifanyiwe kazi jambo hilo.
kwamba lisiachwe
Hilo la kwanza.
na walisikia. La pili,
Tukio la pili, dakika ya 26, Hussein Masalanga goalkeeper, wakati yule forward anaitwa John Nakibinge, wakati anaenda kuonana na Hussein Masalanga kwa ajili ya mpira wa juu wa kuscore, Hussein Masalanga aliruka kwenda kudaka ule mpira, si kosa, ila kosa alilolifanya baada ya kuurukia ule mpira akanyanyua goti na kumpiga Mwakibinge.
kipa, sio kosa, sio kwamba alikuwa anajihami labda kwenye kutua,
Kwa hiyo ina maana hata Mudathiri atasema kwa hiyo mimi nicheze kama Mmasai na mimi pale nilikuwa najiami. Kwa hiyo ule ni mchezo wa hovyo, ni mchezo ambao si wa kiungwana. Kamati ya masaa 72 tunawakumbusha nyama yenu hiyo. Yani sasa hivi sisi tunakaa tunaangalia bwana, kamati ya masaa 72 jambo hilo hapo.
nawaachia
Unaona matukio na kwa hiyo mimi naonyesha kwamba kuna mechi fulani, kuna mechi fulani watu walifungiwa kwa tukio hili. Wai huyu hapa Mudathiri Yahya Abbas kacheza kiwiko kampiga huyu Moses, masaa hayajatimia.
masaa hayajatimia, lakini
Sasa sio tunawakumbusha, wana mfumo wa kujisahau hawa.
kumbe wanajisahau.
Kwa hiyo tunawakumbusha wakati swala la Arajiga bado hatujalisahau, tunawakumbusha na hili hapa, wasilifumbie macho.
Na nimesikia bwana kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba hasa wazee wametoa orodha yao ya marefa ambao hawataki kwenye mechi zao.
Niliona mimi sikusikia, mimi binafsi niliona kwenye vyombo vya habari, lakini katika vyombo vya habari kwanza vipo legal, haviko illegal, yani viko legal, viko kisheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 19 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo wale wazee kama hawajavunja sheria za nchi, wana hoja, wasikilizwe.
Unaungana nao
Of course kuna vitu ambavyo mimi naungana navyo na kuna vitu ambavyo mimi siungani navyo.
kwenye hili la orodha ya marefa kwenye michezo ya Simba? Je, unaungana nao?
Of course mimi naungana nao kwa sababu moja, Simba tumekuwa kama kinda la ndege lilioachwa njia panda na mama yake. Kwa sababu moja, leo hii hao watani zangu matukunyungu wamekuwa kwamba wakiamua jambo lao linafanyiwa kazi. Mfano, unakumbuka ile hatuchezi tunacheza, hatuchezi unakumbuka?
Na msimu uliopita
Wakasema hivi, ili sisi tucheze tunataka CEO wa bodi ya ligi babu yangu Omboi Almas Kasongo, ili sisi tucheze aenguke pale kwenye kile kiti. Alienguka akuenguka? Aliondoka.
ndio
Kwa hiyo ina maana hiyo ni shinikizo la hawa watani zangu, hilo la kwanza. Lakini la pili, wakasema kwamba ili sisi tucheze tunataka katibu mkuu wa TFF aenguke, Wilfred Kidao. Alienguka kuenguka?
alianguka.
Akaenguka. Sasa tunakuwa tunajifikiria sasa kwa nini hawa matukunyungu wenyewe wakiamua jambo lao kwamba wanajiamulia tu, huyu atoke, huyu atoke, kama sivyo sisi tunacheza tuna nini? Kwa nini wao tu?
Kuna nini hapa ndani yake? Kwa hiyo ina maana wanapotoka sasa, ina maana yule anayekuja ataingiwa na uoga kwamba hawa jamaa walisema hivi na mimi nani, hapa inatakiwa nionyeshe kidogo favoritism, japo sina uhakika na hilo. Sasa kwa hiyo ndio tunapinga vikali kabisa tabia kama hizi. Mchezo tuache uchezwe kimchezo uwanjani, lakini kuna mambo tunayaona, tunaona kwamba mbona inatokea hivi hasa mechi zile za kimaamuzi, zile mechi kubwa. Unajua mechi kubwa, katika mechi kubwa hapa ligi yetu ni mechi nne, ndio asilimia kubwa, yani Simba, watani zangu, Yanga, Azam na Singida, ndio asilimia kubwa mechi kubwa. Sasa hizi mechi tunaona katika mechi kubwa asilimia kubwa makosa yanakuwa mengi Ya, sasa tunasema makosa ya kibinadamu.
yanajirudia.
Sasa makosa ya kibinadamu ni kwa Simba tu. Mechi kubwa tumecheza wapi? Zanzibar. Suleiman Mwalimu Gomez kafunga goli halali kabisa, goli linakataliwa, alafu tunaambiwa kwa kauli nyepesi tu.
Je, mna mpango wa kudai alama zenu tatu?
Ukisema mna mpango, mimi bwana huwa nipo tofauti na mashabiki wengi kwa sababu hii, ukisema mna mpango, hiyo ni mfumo wa taasisi. Kwa hiyo hilo inatakiwa uulize taasisi. Taasisi ina CEO, ina msemaji, ina nini. Mimi natoa maoni yangu mimi binafsi. Kwa hiyo ungehusianisha swali lako na je, wewe una mpango au wewe unaweza ukashauri hivi? Yes. Kwa hiyo ni jambo kama hilo. Sisi hatuna shida na kufungwa, hatuna shida na kudraw, ila tuna draw kwa misingi ipi? Libasse Gueye anaenda kuonana na golikipa Arajiga anakwambia hii sio penalti, na tukiangalia kabisa ile tunasema ni DOGSO, denying of obvious goal scoring opportunity. Libasse Gueye anaenda kuonana na goalkeeper, alafu Fentos Mendoza anampiga ngwala, alafu anakwambia twende.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot.